Shemeji, nimeua nani kwenye ukoo wenu?
Kwani ni uongo? Kwani ni uongo? Na mtoto wangu mnamng'ang'ania sijui wa nini, sijui mnataka kumfundisha nini? Namuombeni mtoto wangu mimi. Kwani mimi sina haki ya kukaa naye?
Hivyo unataka kunitafutia matatizo eti? Ndio kilichokutoa nyumbani kwako kuleta hapa kwamba kuja kunitusi mimi, si ndio?
Nimekuja na vyote. Hapa siondoke hadi unipe mtoto. Mnamng'ang'ania mtoto wa nini? Sijui mnataka kumfundisha nini?
Naomba uondoke shemeji.
Siondoke hadi mnipe mtoto.
Mimi siwezi kubishana na mtoto wa kike kama wewe, umesikia? Naomba uondoke.
Siondoke hadi mnipe mtoto. Mnamng'ang'ania mtoto wangu, mnataka mfundishe uchawi na yeye au?
Aha, basi naomba uondoke.
Mnipe kwanza mtoto wangu. Mnipe mtoto na mimi Ailini nikakae naye, afu ndo nitaondoka, tutaachana salama. Sio ati nawaomba mtoto mnanikatalia. Na maana kwamba mimi sina haki naye au?
Wewe huko kwa babake si ulienda? Kilichokushindwa kuchukua mtoto kule nini?
Mdogo wako simuelewi anazungumza nini.
Na hapo kama kuja unitusi mimi kwamba mimi ni mchawi. Sasa naomba hapa kwangu ondoka. Ondoka!
Siondoke hadi mnipe mtoto.
Aha. Sawa.
Rupi basi mkoba, shida na kizaza.
We Songora, Hamna kitu babu, hamna.
Vipi? Kuwa makini basi.
We naishi ulibahatisha tu, yaani ulikuwa una uhakika, hamna kitu.
Mimi nina uhakika mkoba huko humo, wewe angalia humo.
Sasa sikia, sawa. Nakuja kuchukua huko, tunaangalia wote.
Gizu.
Sasa unakataa nini? Si swala pamoja hili babu.
Hapa si nipo naangalia watu huku nje.
We nakufuata.
Sawa, njoo changamka. Nachukua. Sawa.
Fanya haraka haraka sasa, fanya haraka.
Kizaza. Rupia, rupia pasi, mambo yote yameharibika. Hata kama tunajaribu, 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 tunajaribu. Rupia, oh rupia, oh rupia, shida tupu. Mkoba rupia pasi, umaskini kila siku. Pasi mkoba rupia, maisha hayaendi.
Naam bwana mkubwa, karibu.
Nimefika hapa kwa swala moja tu kama tulivyokubaliana kuhusu mkoba.
Sawa, najua hilo bwana mkubwa kuhusu mkoba kwamba muda umeisha, lakini siwezi kukupa mkoba kirahisi rahisi hivi, siwezi, siwezi kabisa. Mkoba huo una taratibu zake, una taratibu za kimila. Hadi nikamilishe taratibu za kimila, zikikamilika na mkoba ukakubali kuja kwako, basi nitakupatia kwa wakati wake, sio kirahisi rahisi tu hivi.
Taratibu gani? Wakati kila kitu mzee alikuwa amemaliza, kwamba taratibu alizoziweka yeye ni za kumiliki ndani ya miaka 3, anamiliki huyu anachukua mwingine. Sasa unasema habari za kimila, hii ni kitu ambacho wewe unataka ujimilikishe huu mkoba, na hilo ambalo halitawezekana.
Sikiliza, siwezi nikaukabidhi mkoba kirahisi rahisi. Sijui umenielewa? Sijui umenielewa vizuri kabisa.
Sijakuelewa kwa hilo.
Hujanielewa? Basi utanielewa tu. Siwezi kukabidhi mkoba hivi. Nimekwambia subiria taratibu ifanyike. Mkoba una masharti yake.
Sikiliza, ule mkoba mimi naufahamu, wewe mali au kuwepo hivi dogo, ulikuwa una maisha mabaya, lakini huu mkoba ndo ambao wewe umekufanya mpaka unakuwa na kiburi hivi. Na mimi kama kuteseka, nimeshateseka sana. Ingekuwa wewe usingevumilia haya mateso.
Hapo nikwambie, mkoba hauna faida yoyote. Uchawi hauna faida, tofauti na kuwa watu wasio na hatia na kuwageuza kuwa misukule.
Hakuna, una faida. Ungekuwa huna faida usingeung'ang'ania. Hiyo misukule maana yake ndio inakusaidia wewe kufanya kazi zako, shughuli zako zinaenda. Wewe angalia, ukilima sehemu kidogo tu, mazao kibao. Sijui nini kiduka kwa kidogo tu, mali zinakuja tu hazieleweki zinakotoka. Maana yake nini? Alafu mimi nalia njaa tu.
Mkoba huo una thamani kubwa sana kwangu. Kwa hiyo siwezi nikakupatia huo mkoba hata siku moja kirahisi rahisi hivi.
Mali kama utakataa kunigea mimi mkoba, maana yake nitakiwa tufuate nini? Kadri mzee alivyoongea, wa kumiliki mkoba huu tuko watatu tu. Wewe, mimi na mjukuu wake. Kwa hiyo kama wewe hutaki kunipa mimi, unaona mimi nitafaidi, basi amiliki mjukuu wake kama alivyoagiza.
Mjukuu wake Irene nimlisishe mkoba?
Hayo ni maagizo kutoka kwa mzee na lazima yafuatwe hayo.
Kumbuka Irene yule ni mtoto mdogo bado anasoma. Eh? Nitamshawishi vipi aache shule aendelee na uchawi?
Kwa hiyo wewe huu mkoba ina maana ulikuwa wa kwako.
Sawa, kuliko nimekupa mkoba wewe, bora amilisi mwanangu.
Sasa kubali kwa mdomo, usifanye vitendo. Hivyo unafikiri nani hataki uchawi? Vitu vyako unavipeleka kiulaini ulaini tu. Watu wanateseka, alafu wewe mimi naenda. Ila jua nikirudi hapa utanijua.
Tunajaribu, tunajaribu, rupia, oh rupia, oh rupia, shida tupu. Mkoa rupia pasi, umaskini kila siku. Pasi mkoba rupia, maisha hayaendi sawa. Hata kama tunajaribu, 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 rupia, oh rupia, oh rupia, shida tupu.
Aini mwana wani.
Vyose vyamye biganirwa harya. None nkiko wumvishe ni gutyo nyene itakiwa utore ubwo mukoba bw'uburozi.
Mimi?
Ndio.
Lakini baba, kwa nini? Kwa nini niulisi mimi? Hayo ni mambo yenu nyewe wenyewe. Mimi hapa sihusiki chochote. Msiniingize kwenye mambo yenu hayo. Mimi sitaki kabisa.
Ndakubwiye je ndamaze. Uramenya ubwo mukoba si ndo kwemera kugenda handi tofauti naha. Ubwo mukoba bw'uburozi ngomba gwicare ngaha nyene. Irene, najua wewe ni mwanafunzi unasoma, lakini siko tayari mkoba huu uondoke uende sehemu nyingine. Mkoba utabaki hapa hapa. Haiwezekani mkoba upotee hivi hivi. Lazima mkoba wa uchawi uulisi.
Baba bana, mimi sitaki. Yaani hata siwaelewi kabisa kwenye hayo mambo yenu. Mimi msiniweke. Kwanza baba, unavyoniona hivi mimi nafanana na hayo mambo yenu?
Ufe wewe, nife mimi, lazima huo mkoba wa kichawi uuchukue.
Rupi basi mkoba, shida na kizaza. Rupia, rupia pasi, mambo yote yameharibika.
Yaani mama mdogo ndo hivyo.
Sasa shemeji yangu amepatwa na nini?
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi. Yaani vitu anavyovifanya saizi sivielewi kabisa. Yaani sivielewi.
Kwani tatizo ni nini?
Yaani mimi hata sielewi kipi nifanye. Hivi ukimwambia swala la shule kuendelea kwenda VETA hataki kabisa, yaani hataki hata kusikia. Sijui anataka mimi nibaki hapo nimsaidie nini?
Yaani shemeji yangu sijui amepatwa na nini. Sasa bwana anakukatalia sasa hapo nyumbani.
Mimi mwenyewe hata sielewi. Yaani sielewi kabisa. Ila kwa sababu tu ya vitu vyake hivyo vya kijinga ndio maana ananizuia mimi nisiende shule.
We nini? Vitu gani?
Yaani sidhani kama hata utanielewa.
Wewe zungumza tu nitakuelewa. Kwani kuna tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo. Tena tatizo kubwa mno.
Tatizo gani hilo?
Hutomwambia yoyote nikikwambia?
Wewe niambie tu.
Niahidi kwanza kama hutomwambia yoyote.
Nakuahidi mwanangu.
Yaani hata baba mwenyewe usimwambie wala kumlopokea. Maana nakujua wewe kwa kulopoka. Maana nisije nikakwambia alafu ukamwambia mtu yoyote.
Hapana, siwezi mwanangu. Wewe kuwa huru, niambie tu kuna tatizo gani?
Ujue baba na vitu vya siri sana hapo nyumbani kavificha. Na hivyo vitu vya siri ndio anataka kunipatia mimi.
Vitu gani?
Jana alikuwa pale nyumbani. Baba mdogo akaja. Alivyokuja, siku zote wao wanaongelea nyumbani pale, hata mimi nikiwepo. Lakini jana akamchukua baba, wakaenda kule nyuma, nikaamua niwafuate. Nilichokisikia mpaka nilichanganyikiwa.
We, nini hicho?
Yaani baba anataka kuni
Kuna nini? Wewe Irene. Wewe Irene, tatizo nini?
Mama mdogo, mimi naondoka, tutaongea siku nyingine.
Mbona vile kuna kitu hapa Irene ananificha. Wewe Irene.
Rupi basi mkoba, shida na kizaza.
Rupia, rupia pasi, mambo yote yameharibika. Hata kama tunajaribu, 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 tunajaribu. Rupia, oh rupia, oh rupia, shida tupu. Mkoa rupia pasi, umaskini kila siku. Pasi mkoba rupia, maisha hayaendi sawa. Hata kama tunajaribu, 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 tunajaribu. Rupia, oh rupia, oh rupia, shida tupu.
Baba.
Ha? Umemaliza?
Ndiyo, nimemaliza ila imebaki matuta kama matatu.
Na yale malandu umemaliza tayari kuyapanda?
Eh, ninamalizia ile amebaki kidogo.
Na ile miti ya miogo umemaliza kuikatakata?
Miogo ndo nimemaliza yote.
Ah.
Baba, mimi nenda sasa nyumbani nikapike.
Ah, ni kweli maana muda umeenda.
Muda umeenda.
Nenda kandae chakula.
Aya.
Ah. Irene.
Be?
Hebu rudi kidogo.
Rupi pasi mkoba, shida na kizaza. Rupia, rupia pasi, mambo yote yameharibika.